Napambana usiku na mchana hapa kwangu kwenyewe, shehe wangu mtihani, niamini.
Weye hama, mie nilete mpangaji mwingine. Nyumba yangu nataka inipe kipato.
Mke wangu, kesho hatutakiwi kuwepo tena hapa.
Subhanallah. Sasa tutaishi vipi na tutaenda wapi?
Na wewe unanijua vizuri mimi nikiwa nina pesa sijawahi kukaa na deni lako hata siku moja na kulipa pale pale. Lakini leo inaonyesha sura yako tu, inaonyesha kwamba umetengeneza kitu fulani ambacho inaonyesha kwamba hauniamini.
Shabani, wewe ulivyokuja siku ile kwangu, lakini tulizungumza ukaniambia umekuja kumkopea mtu ada ya shule, si ndivyo?
Ni kweli kabisa.
Sasa tumfuate huyo mtu basi, shehe wangu anipatie hiyo pesa, japo akinipa nusu shehe, mimi nitashukuru kwa sababu nina shida nao vibaya mno.
Umeanza mambo yako.
Sasa hapo nimeanza nini Zulfa mdogo wangu? Eh? Wewe huyo mumeo anaendekeza hiyo imani kuliko ni kitu kingine chochote. Anasahau kabisa kama kuna maisha ambayo nyinyi mnatakiwa kuishi. Wewe kubali usikubali. Lakini kama mumeo angekuwa amepunguza huo uchamungu wake, sasa hivi nyinyi msingekuwa hapo mlipo. Hivi unamkumbuka Ali?
Ali gani?
Ali Saidi.
Amekuwaje?
Alipita hapa kama siku mbili tatu hivi akaniomba mawasiliano yako, lakini sasa mimi nimeshindwa kumpatia kwa sababu wewe mpaka sasa hivi hapo ulipo bado ni mke wa mtu. Ila ameomba tu kama vipi, anaomba muonane.
Tuonane ili iweje?
Yes, amesema anataka muonane. Wewe nenda, hayo mambo mengine utaenda kuyajua huko huko. Shida iko wapi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karibuni sana. Japo kuwa mmekuja muda wa kuelekea sokoni sasa.
Sisi bwana Maulid wala tulikuwa sio wakaaji, tulikuwa tunapita tu. Nipo na Muislamu mwenzangu hapa anaitwa
Jamil. Jamil shehe wangu eh.
Tukaona sio mbaya kupita hapa kukusalimia, halafu tuendelee na ratiba nyingine.
Naam, naam.
Sawa, karibuni sana. Kama hamtojali siku moja tuje tupate futari kwa pamoja.
Hakuna shaka.
Hakuna shaka, inshallah tutakaribia, hakuna neno.
Basi tutalipanga zaidi.
Asante, inshallah. Karibuni bwana.
Shemegi, kwaheri.
Haya, asante, karibuni.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Ali. Habari za miaka mingi?
Salama, tunamshukuru Mungu. Vipi wewe na familia yako mnaendeleaje?
Sisi wazima, sijui wewe.
Hata sisi wazima tunashukuru.
Nyumbani wote wazima, tunamshukuru Mungu pia.
Okay.
Nakusikiliza.
Hata na mimi pia nakusikiliza.
Zubeda ameniambia unahitaji kuonana na mimi.
Mbona hata mimi Zubeda huyu huyu ameniambia kwamba unahitaji kuonana na mimi. Una shida?
Okay, samahani. Zubeda amenidanganya. Amekudanganya na wewe pia.
Lakini si ni kweli una shida na pesa? Au na hilo pia amenidanganya?
Ni kweli.
Kama kiasi gani hivi?
Mbona unaniuliza kama unataka kunikopesha hizo pesa?
Sitaki kukukopesha, wala huna haja ya kurudisha.
Nataka nikugaie bure.
Kwa matakwa gani?
Si kwa matakwa yoyote.
Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako, lakini siwezi kuchukua hizo pesa zako. Mimi kuonana na wewe bila ya kumtaarifu mume wangu ni kosa pia. Uwe na siku njema. Naomba nifungulie mlango.